Kazi kanuni ya kupanda na kuvuna. Hiyo ni kanuni ya muhimu sana. Biblia inasema Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ingawa mtu achukua mbegu zake akienda shambani analia na machozi, lakini anasema atarudi na kigelegele cha furaha. Ni kanuni ya kupanda. La kwanza ni kueleza ukweli, sowing is not easy rafiki. Ni Biblia ambayo inasema tunapanda kwa machozi. Ukisikia mtu anatoa mapesa yake, usije ukafikiria kwamba yeye kule ndani ana sherehe. Ndani machozi. Ndani kuna machozi. Hakuna mtu amemaliza matatizo ya familia yake, hakuna hata mmoja. Mtu anatoa ndani machozi, analia machozi. Don't worry. Hizi ni spiritual laws. Hazihitaji emotions zozote zile. Ni Biblia imeshasema mtu anapanda kwa machozi. Kwa hiyo wakati unalia, usione Mungu anasema kwa sababu nimesikitika basi hatapokea sadaka. No, anafahamu kwamba utalia machozi wakati zinakutoka hizo hela. Lakini anasema utakapoenda shambani kuvuna utarudi na kigelegele cha furaha. Haleluya. Utarudi na kigelegele na amekuhakikishia, jiwekeni hazina mbinguni ambako hakuna nondo wala kutu. Unajua ukipanda pale ardhini inabidi uangalie sana, kwa sababu kuna wadudu wadudu wengi, si ndio? Lakini anasema mbinguni unapanda, don't worry. Wala huhitaji palizi wala nini, unasubiri tu kuvuna. Mnasemaje, si ni shamba zuri hilo? Yaani wewe unasubiri tu kuvuna, unapanda, unasubiri kuvuna. Basi kanuni ya kupanda na kuvuna. Ubaya wa hiyo kanuni ni kwamba huwezi kuvuna usichopanda. Wakati kila mtu anahitaji mavuno, lakini kanuni inasema wenye haki ya kuvuna ni wale tu waliopanda. Actually ni agano linaitwa agano la Nuhu. Katika content ya agano la Nuhu, Mungu aliweka upinde angani, akasema hatanyesha mvua tena itakayoleta gharika duniani. Si mnakumbuka? Akazungumza jambo la pili kwamba majira ya kupanda na kuvuna yataendelea juu ya nchi. Suala la kupanda na kuvuna litaendelea. Hiyo law imeendelea, ilivuka na gharika, imeendelea. Ili uvune lazima upande, ili uvune lazima upande. Kwa hiyo hali yako ya sasa ni matokeo ya upandaji wako. Ukiona mtu anarudi nyumbani ana lori ametoka shamba, lori la kwanza linakuja, Mungu akubariki, ukavune rafiki. Lori la kwanza linakuja, lori la pili linakuja, ametoka shamba huyo. Lori la tatu linakuja. Usione tu wivu, kamuulize mbegu alizopeleka shambani ni kiasi gani. Yule jamaa alitoka kwenye mavuno amekuja na kapu. Yaani ndio amevuna shamba lote hilo. Mazao yote yako kwenye kapu mkononi. Anarudi namna hii. Anatoka kuvuna. Ukamuuliza na yeye alipanda mbegu kiasi gani. God bless you. Wingi wa mbegu ndio unaeleza wingi wa mavuno yako. Hallelujah. Rafiki, kuna utoaji ambao ni uncommon, usio wa kawaida. Mchungaji Meshaki alikuwa yuko kwenye mzunguko wa umaskini. Umaskini ni mbaya. Usipokasirika siku moja kufanya kitu kisicho cha kawaida, utabakia pale pale. Ngoja nirudie. Lazima ufanye jambo lisilo la kawaida ili upate baraka zisizo za kawaida. Yule jamaa sijui alianzia wapi hiyo siku, kaja na wazo hilo. Kapata hela yake huko amelipwa, tukakuta amerundika pale mifuko 100 ya sementi. Nilimwangalia nikajua tayari masikini mwingine amekata kamba.
Unajua masikini mwingine amekata kamba. Haleluya. Masikini mwingine na kutokea ile siku aliweka pale ile sadaka pale, hajarudi kuwa na pato chini ya lile ya idadi ile ya sementi. No. Nisiseme yasiyonihusu. Lakini jamaa ashabadilika siku nyingi. Mambo yake yalibadilika. Kwa sababu gani? Ukitoa sadaka isiyo ya kawaida, unavuna baraka zisizo za kawaida. Ukiendelea kutoa sadaka ya kawaida, unaona mtoto kama huyu shilingi 10,000, Mungu akubariki mwanangu. Yaani hizo wewe uwe nazo tu nyingi nyingi tu. Hata nchi hii itakapotoa sarafu ya 100,000 wewe utakuwa nazo tu. Sema amen. Ukitoa sadaka isiyo ya kawaida. Abraham was already a blessed man. Si mnafahamu? He was already a blessed man. Wakati Mungu anamwambia amtoe Isaac, amtoe Isaka, Ibrahimu alikuwa tayari ana hela. Mpaka alimtambia Mungu akamwambia, utanipa nini? Utanipa nini sasa? Ng'ombe ninazo, kondoo ninao, dhahabu ninayo, fedha ninayo. Utanipa nini? Na mimi naenda zangu sina mtoto, utanipa nini? Maana Mungu anamwambia, I am your greatest reward. Mimi ndio thawabu yako kubwa. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Alivuna baraka isiyo ya kawaida. Siku alipokwenda Mungu akamjaribu kwa Isaka, akamtoa Isaka. Jamaa tayari alikuwa na hela na alikuwa na dhahabu. Lakini kulikuwa kuna baraka isiyo ya kawaida alitakiwa aipate. Na Mungu akamjaribu kwa utoaji usio wa kawaida ambao hajatoa mwanadamu yoyote. Alikuwa amejiandaa yeye Mungu ndo atoe huo utoaji. Anasema, let me test this man. Hebu tuone. Hebu nitolee mwanao wa pekee. Unaona alivyo mchokozi. Ukisoma yale maandiko yanasema nitolee Isaka mwanao wa pekee. Yaani alikuwa anataka na kumuuzi kabisa. Wa pekee. Anajua angemwambia akamtafuta Ishmaeli umtoe, ilikuwa simple. Hiyo ilikuwa ni simple. Kamtafuta Ishmaeli achinjwe, anasema ngoja nikakamate yule Mwarabu. Lakini sasa anasema leta Isaka, leta Isaka. Haleluya. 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 Alipofanya ule utoaji, Mungu akamwambia Ibrahim, kwa kuwa hukunizuilia mwanao wa pekee, hakika yangu katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha. Yani alisema hakika yangu, hakuwa na mtu mwingine wa kuwapa juu yake. Kulikuwa kuna mwingine angesema walahi nakwambia. Mzee alikuwa provoked to the maximum. Alichokozwa mpaka mwisho. Rafiki, learn to provoke God. Can I tell you more? Naenda tu kumalizia malizia. Nilimsikia anaongea Rick Warren. Nirudi pale kwenye tithe. Rick Warren aliandika kitabu cha Purpose Driven Life. Kimeuzwa sana hicho kitabu duniani. Kaandika vitabu vyake hivi viwili, Rick Warren. Purpose Driven Life na Purpose Driven Church. Viwili. Anasema alikuwa anaongea, ninamsikia anaongea live. Alipofunga ndoa walikubaliana na mke wake, kila mwaka unaongezeka kwenye ndoa yetu na sisi tunaongeza 1% kwenye fungu la 10. Kwa mwaka wa kwanza wa ndoa hawakutoa kikumi, walitoa kikumi na moja, kikawa kikumi na mbili, kikumi na tatu, kikumi na nne. Wao wanaendelea tu hivi, kikumi na tano, kikumi na sita, kimefika sio kimekuwa kikumi cha 20 sasa, kimekuwa ni ki20, sio kikumi tena. Akawa anaandika kile kitabu chake.
Akasema, Mungu, naomba tukubaliane. Umesema tukupe fungu la 10. Naomba tubadilishane. Wewe ndio uchukue 90, halafu mimi nachukua 10. Mnaisikia hiyo? Yaani sio kikumi tena, kitisini. Hicho ni kitabu kimeongoza kwa mauzo duniani baada ya kuweka hilo agano. Anasema hiyo 10% anayoichukua yeye, anasema ndio inayompa shida jinsi ya kuitumia. Anasema ni hela nyingi sana kiasi kwamba ninapata tabu, ninawezaje kutumia hela nyingi kama hii? Hiyo ni sasa tujui 90 hiyo iliyotoa fungu ilikuwa ni kiasi gani, lakini 10% kwa jinsi Mungu alivyoibariki, anasema inampa shida mpaka ameanzisha mashirika ya misaada, na sio anachangisha mashirika ya misaada, anatoa kwenye ile 10. Anasema tayari ameingia agano kuanzia sasa mpaka atakapoondoka duniani anatoa kitisini. And the guy is so rich. Alikuwa ananiambia Pastor Peter alisikia, alikuwa Bill Gates alienda kumtembelea Rick Warren ofisini kwake. Tajiri wa kwanza duniani alienda kumtembelea huyo Pastor Rick Warren. Anasema alikuwa ameenda amepanga akae masaa haya aondoke zake. Akaishia kukaa siku nzima ndani ya ofisi ya pastor. Anasema aliingia akijua ni tajiri nambari 1 duniani. Alipotoka mle ndani aliondoka anajua yeye ni tajiri namba 2. Tajiri namba 1 ni yule pastor. The mystery of tithe. Hiyo ni siri ya kikumi. Hiyo ni siri ya kikumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku nataka kukupeleka kwenye kitisini. Anzie kwanza kwenye kikumi. Peter amejaribu kiishirini. Mnaona mambo yaliyofanya kiishirini? Maana yake iko hivi. Huwezi ukapata hasara yote kwa Mungu. Anayetoa 10% anapata vile vile. Anayetoa 20% anapata double ya income iliyokuwepo. Ina maana Rick Warren alipotoa kitisini, income yake ilienda mara 90, ilipanda kule juu. Hakuna hasara. Hakuna hasara. Mgeukie tena jirani yako mwambie try tithe. Jaribu zaka. Itakupa matokeo mazuri sana. Haitakuangusha. Utaona mtiririko wa baraka katika maisha yako.